Tupate kitu chochote. Mimi namaliza na hivi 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 hivi, nani hapa ambaye ananunuaga mchele kilo 20 anaweka stoko ndani? Mtanzania anayenunuaga stoko mchele kilo 20, sukari kilo 15, mkaa gunia 6, aandike comment hapo. Bongo nyie, ambaye ananunuaga mkaa gunia 3, mchele kilo 10, si nyama anaweka kwenye friji, nani? Nani? Mtanzania anaishi hivi. Namaliza na hii. Anaitwa kama nani? Anaitwa labda Queen. Hebu nenda kwa Mangi. Mwambie ninakopa vimajani vya chai vile vidogo. Nitakopa na kabrubendi. Alafu mwambie akupe na siresi 3. Hebu angalia hiyo menu ya kuja kula watoto inavyoagizwa kwa Mangi, na ni mkopo. Mkate wakati wa kipindi cha Nyerere tulikuwa tunakula mkate mzima na Blue Band na maziwa fulani ya pembe tatu inaitwa Mara. Angalia leo mnakula siresi. Tena mama anamtuma kanunue siresi 3, ana watoto watatu, watakula siresi moja moja na chai ya rangi na tu majani twa ilizi. Amekopa kwa Mangi. Kahesabu ka ile breakfast labda shilingi 200. Watoto wamekunywa chai. Akatembeze vipande vya nazi, kesho tena apate hiyo ya kumlipa deni Mangi, akope tena. Lakini hiyo amjui kama watu ndo wanaishi hivyo Watanzania wengi. Kwa sababu rekodi simetoka, pato la Mtanzania ni 2,700,000 kwa mwaka, yani dola 1,000 kwa mwaka. Yaani wewe una watoto 6 mnakula 2,700,000 mwaka. Hebu ipigeni. Gaweni hapo. Gaweni hiyo 2,700,000 muigawe kwa 12. Hata ukigawa shilingi ngapi ngapi mnakulaga menu za hivyo. Na hiyo tunasema tu kuna wengine wanakomea milioni 2, wapo wanaokomea 1,500,000. Wanapitisha kavu mchana, wengine chai ya wanywi hapa.
Sama,
Wengine wanaisikiaga tu chai, wengine wanaisikia.
kaka Sama, kaka Sama,
Okay, mimi naondoka kwa heri.
kabla hujaondoka kaka, kabla hujaondoka
Tutaonana baadaye.
Kaka Sama, asante sana.
kaka Sama, kabla hujaondoka, nilishangaa sana eti siku hizi Bongo hadi watu wanauza kwa wanawake sisi ambao tukipata hedhi zetu, eti wanauza, sijui kama ni kweli au wanaongezea chumvi. Nasikia wanauza pedi moja moja, sio hata packet. Siku hizi hata na watu kununua packet ya pedi sita
Hiyo ipo hiyo, nimeshaisikia siku nyingi hiyo.
na sijui na hii ulisikia hii mpya sijui ya achachupi, sijui achachupi unakopa sijui ni kama kausha damu siku hizi, sijui nasikia kuna kitu kinaitwa achachupi sijui nini, wakuwa Jeje alikuwa anatuambia kwenye live ya PFD au live ya Patrice.
Nishaisikia. Okay basi jamani, niko jobu. Mwisho
Haya, hamna shida, hamna shida.
baadaye.
Right. Asante kaka Sama, asante kaka Sama.
Eh,
Light, hicho kitu shai kukisikia, sijui cha ni kama kausha damu, sijui ukikopa sijui acha chupi sijui nini sijui yani ya bongo na
mi nilisikia nkaishiwa nguvu jamani, mtu anayejua tueleweshe vizuri.
yani hicho kitu kilinivunja moyo.
Tunaona kama huyu anasema ni kweli, hata Pampers wanauza moja moja.
Eh, Jesus.
Mambo yamekuwa mazito nyie.
Na hiyo nani ya
PFD anasema chupi mkononi.
Kwa hiyo hebu mtu aseme.
chupi mkononi.
Kwa hiyo kuna hapa anauliza unakopa unakopa unaacha chupi ama inakuwaje? Mtu atueleweshe.
PFD kasema chupi mkononi, sasa apande hapa tuelekeze hao.
Eti mi nilivyoelewa light hiyo chupi mkononi, kama umekopa sana sana ni ya wale watu wanaokopa mikopo midogo midogo, si kama 200,000, 300,000. Ukishindwa yani chupi mkononi, yani unalipa unapakuliwa kwa kifupi, yani we unalipa kwa mwili wako eh.
Ah, yaani ukishindwa unaliwa, si ndio?
Unakubaliana na huyo mtu sijui kama unapakuliwa. Alafu sasa eti sijui mnakubaliana sijui kati ya kuchukua, kuchungulia, kugusa.
Asa kama akikopa mwanaume inakuwaje?
Damandiso umeyakuza sana. Kupakuliwa unajua ni nyuma. Sasa kupakuliwa sio.
Mimi ndo nilivyosikia kwenye ile live. Sasa Eti malipo yako hivi, kuna kunusa, kushika na kula kabisa yani. Sasa sijui ndio hivyo hapo na hiyo nani, yani mi bongo imenishinda tabia. Yani hiyo chupi mkononi yani ilinitisha sana.
Tuko kwenye hali mbaya jamani, tunacheka sio mazuri. Daredi Sonja, tupe vitu hapo.
Tupo kwenye hali mbaya kweli, sio mchezo. Yani mtu huku unapakuliwa hata kwa buku mbili, sembuse huo mkopo. Hali ni ngumu jamani, tupambanie hichi kirusi kitoke. Hali ni ngumu, sio mchezo.
G7. G7. Nasikia kwa mfano kama mwanaume ananidai 200,000, hiyo chupi mkononi, unaweza wewe ukapata malipo kwa wanaume tofauti tofauti, au huyo mtu mwenye mkopo mkakubaliana akakula, tuseme kama kwa mlo mmoja unachaji 20,000 mara 200,000, anakula hizo hizo siku zote. Ndo nilivyoelewa kwenye live moja hivi, ndipo nasikia hiyo ya chupi mkononi, yaani
Na yani inawezekana, maana mambo uswazi ni ya kutosha. Hayo inawezekana kabisa, wala sio siri, hayo ni ya ukweli. Yani hayo ni kweli kabisa, sio mchezo. Ndo ujue kwamba hali ni ngumu kitaa, yani bongo nyoso, waliosemaga bongo nyoso ndo haya tunajionea leo.
Yani inasikitisha. Sasa afu hiyo chupi mkononi, kuna live moja nilisikia, si kwa mfano hiyo 200,000 si lazima iwe na riba.
Ndio maana hata
Kwa hiyo wao wanachaji mlo mmoja tuseme 20,000 na unataka sijui mara mbili, hiyo ya pili yake ndio riba. Kwa hiyo unajikuta umeliwa kama ni 200,000 ukigawanisha 20 umeliwa kama mara 40. Sijui unanielewa?
Ndio hivyo,
Eti umeliwa
Inasikitisha.
hakuna
kama mara 40.
yani kuna hali ngumu, watu hata wanajiuza kwa shilingi 1,000, mtu unalala naye tena, mwingine anataka nyuma, mwanamume mwingine kwa 1,000 tu unampa nyuma, unatatuliwa malinda. Na wengi sasa hivi malinda hawana, wanawake siku hizi malinda hawana, maana mbele ina hela yake, nyuma ina hela yake, ukimwagiwa ndani ya mdomo wako kuna hela yake, kila sehemu ina hela yake. Sasa uchague kunyoa au kusuka, safari au ndoa. Hayo
Sema ukweli, hiyo ilinishtua sana, na kununua pedi kwa pedi moja, yaani ilinishtua sana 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 sana. Kasema ni tumefika huku jamani, na viongozi yani kusema ukweli.
sasa
Tumefika Mandisa, tumefika. Mimi nakwambia bado kipande kimoja cha mkate.
Sasa imagine hayo magonjwa jamani ya.
ndio maana
Samia must go, Samia must go, Samia must go. Samahani, endelea.
wamesema hivi maambukizi ya ukimwi.
Mitano tena, no. Sijui yeye tena, no. Mimi ninachoangalia ni haki. Kama kumetendeka haki, it's okay. Hakuna haki, mi lazima niseme bwana. Na wajua sisi hapa tunachokifanya wala si hatufokei mtu, na watu wanaojifanya kwamba wanatuchukulia sisi tofauti, hapana. Sisi tunajadili. Sisi tunachokifanya hapa tunajadili yale mambo mabaya yanayofanyika, ni kweli, ni haki, ni haki kutendeka.
Mhm. Mm, mm, mm,
Sisi ndio tunachokijadili siku zote hapa, kama hamjagundua.
mm, mm,
Na ndio maana unaona kuna watu wengi wanaongea, naongea mimi, ataongea huyu, atakuja mgeni, yani kila mtu kile kitu anakichukuliaje. Hivi wewe watu walivyouliwa tarehe 29 wewe unachukuliaje? Sisi ndio tunachokifanya hapa.
mm, mm.
Sasa ili kuzuia haya mambo yasijirudie tena, inatakiwa kitu gani?
Yeah.
Kinachotakiwa bwana ni kukitoa hiki chama madarakani, kwa sababu hiki chama ndo kinaleta haya matatizo, na ndo tunachokijadili hapa.
Mm, mm, mm,
Sisi tunachokifanya ni majadiliano ya nini kifanyike ili mambo ya ajabu ajabu ya utekaji ya nini ya nini yasijirudie.
mm, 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 mm.
Tumeshajaribu kuongea ili yasijirudie, imeshindikana.
Yeah.
Inaonekana hiki chama kina yaratibu hayo mambo.
Yeah.
Kwa hiyo cha kufanyika ili haya mambo yaishe, inabidi hiki chama kitoke.
Mm.
Sisi tunafanya majadiliano tu hapa. Na tufanye nini?
Yes.
Tufanye nini ili haya mambo yaishe?
Mm. Mm.
Sawa, chama kitoke, kitoke kwa njia gani?
Kabisa.
Sisi ndio tunachokifanya hapa.
Kabisa.
Sasa watu wanashindwa kutuelewa, kuona watu wale hawaogopi kufa. Sisi hatuko hapa kwa ajili ya kufa, wala hatuko hapa kwa ajili ya kumtishia mtu kwamba si wewe, si wewe, si ni nini, tunamtishia, tutishiani na mtu.
Mm.
Sisi tumegundua kuna matatizo kwenye serikali.
Kweli.
Nchi inaongozwa kwenye njia ambazo sio sahihi.
Mm. Ndio.
Tumezileta mezani hizo mada, tumezijadili, tumetafuta solution.
Mm.
Solution ni nini?
Mm. Yeah.
Tutoe chama pinzani tuweke chama kingine, au tubadilishe, tufanye reform, tufanye hiki, tufanye hiki, ili mambo yaende sawa.
Mm.
Ndio tunachokifanya sisi na ndio kinachotakiwa kitimizwe na serikali.
Mm. Mm. Mm.
Serikali ishaambiwa bana, nyinyi fanyeni reform ndio tuingie kwenye uchaguzi.
Ndio
Fanyeni reform ndio tuingie kwenye uchaguzi. Sisi tushaona kwamba hivi vitu haviwezi kwenda sawa kwa sababu jinsi uchaguzi unavyofanyika sio haki.
kabisa.
Tukaja tukaanza kujadili, jamani, hii sio haki, tusikubali kupiga kura, tusije, hii sio haki, tusikubali, tukawa tunajadili.
Ndio.
Wao wanatuona sisi kama watu wabaya ama namna gani?
Yeah.
Sisi lazima tufanye majadiliano, hii ni nchi yetu.
Wakapuuza. Mm.
Hii ni nchi yetu, lazima tufanye majadiliano kwa vitu vya kipumbavu na vya kisenge, ni lazima sisi tuvijadili.
Ndio.
Sasa tutaacha kuvijadili, sisi ni mazombi, hatuna akili?
Hapana. Hapana.
Haiwezekani. Ni lazima mjadiliwe na lazima kitu ambacho mlizingua ni lazima mlipie.
Mm.
Kama kuna magereza, ina maana kuna watu walikosea wakawekwa ndani.
Ndio.
Kama kuna adhabu za kunyongwa na watu walinyongwa, ina maana kuna makosa ya kunyongwa walinyongwa.
Mm.
Kwa hiyo kila mtu anatakiwa apate stahiki yake.
Yeah.
Ukifanya kosa, sisi tutakujadili na tutajua namna gani tukukabili.
Mm.
Yaani huo ndio ukweli. Huwezi kukwepa.
Ndio kabisa.
Huwezi kukwepa. Ukifanya kosa utajadiliwa na litatafutwa amuzi na litatafutwa solution ya wewe baada ya kujadiliwa, bwana huyu auawe, utauawa.
Mm.
Kama huyu bwana apelekwe mahakamani, utapelekwa mahakamani. Bwana huyu afukuzwe, utafukuzwa. Huyu afilisiwe, utafilisiwa. Yaani kile kitakachoamuliwa na watu kutokana na jambo ulilofanya, itabidi matokeo ya kukute.
Mm. Sasa wao wanajaribu kukwepa uwajibishwaji, lazima wawajibishwe. Walichokifanya lazima, si walipanda, lazima wavune.
Huwezi kukwepa.
Walichokipanda lazima wavune, yaani wasigome kuvuna wakati walipanda wao.
Yaani hicho kitu huwezi kukwepa.
Mm? Lazima wawajibishwe kwa kile walichokifanya. Mm?
Nshoma, kama wangefanya reforms, kama wangefanya reforms,
Huwezi kuacha kuvuna ukakata tu mazao eti nimemaliza. Hapana.
Nshoma, kama wangefanya reforms kusingekuwa na watu waliokufa Moi 29.
Mm? Be. Mm.
Kama wangefanya reforms sasa hivi kusingekuwa na watu wamekonda shingo zimenyooka.
Mm.
Kama wangefanya reforms sasa hivi Tundu Lissu asingekuwa ndani.
Mm.
Kama wangefanya reforms watu wengi wangejulikana wako wapi, kwa sababu mwisho wa siku kama wangefanya reforms, mimi na hakika chama kisingeshinda, na kingeshinda chama kingine.
Mm. Mm.
Lazima wale wote ambao walipotea kwenye mazingira ya kutatanisha, wale ambao walikuwa kwenye zile nafasi kubwa, wote wangebanwa na wangechukua matatizo.
Mm. Mm. Mm.
Kama wangeamua kuwawekea watu vifua, wao ndo wangeenda ndani au wangenyongwa.
Mm.
Otherwise wangewarudisha wale watu waliowachukua.
Kweli, lakini kwa hiki walichokifanya,
Kwa hiyo reforms ndio ilikuwa kila kitu, kwa sababu reforms ndio ilikuwa hivyo, ilikuwa itoe hiki chama madarakani.
yeah.
Hiki chama kingetoka madarakani, kila kitu kingewekwa wazi. Sasa lakini kwa staili hii hapana, haiwezekani.
Mm. Kabisa haiwezekani.
Haiwezekani kwa kweli.
Mm.
Haiwezekani na sisi hatuwezi kukubali. Mimi ngoja niachie watu wengine waongee bwana. Mimi leo nimeongea sana.
Tumkaribishe nani? Cheka nao, karibu. Cheka nao, karibu. Tanzania yangu, karibu. Tanzania yangu.
Halo, yes, halo, ngoja kidogo na nitarudi hapa.
Haya, sawa. PFD karibu.
Nashukuru sana kwa kunipa nafasi. Leo sijaongea kabisa toka asubuhi, yani nilikuwa niko tight tight kidogo, lakini nilikuwa nikiingia kwenye live na kusikiliza na nini. Sasa mimi kama kawaida huwa sichoki kuongea na huwa naendelea kusisitiza kwamba hatuwezi kuchoka na haitakiwi tuchoke kwa sababu tunapitia kipindi ambacho ni cha shida sana. Tunapitia kipindi ambacho ni cha shida, ni kipindi ambacho kila mwananchi ambaye anataka haki haishi kwa uhuru. Kila mwananchi anayetaka haki haishi kwa uhuru. Sasa hatuwezi kuwa taifa la namna hiyo, hatuwezi kuwa taifa la namna hiyo. Sasa kumbe leo na Naomba leo najisikia niongee kwa nini tunatakiwa kuendelea kuandamana, kwa nini tunatakiwa kurudi barabarani. Yeah, nahisi leo lazima najisikia niongee pointi hizo kwa sababu lazima binadamu tufahamu kwamba hatuwezi kukubali kuendelea kuwa taifa la namna hii. Sasa tuna sababu nyingi sana, tuna sababu nyingi sana ambazo zinatulazimu kwa sisi ambao tunahitaji haki tuendelee kupambana, tuendelee kupambana. Na pia nitaendelea kuwakumbusha kwamba ndugu zanguni, haki inapiganiwa, haki haiombwi. Na unapokuwa unapigania haki au unapokuwa unapigana, ni lazima ujipange ili uweze kumshinda adui. Lakini kama ingekuwa ni kuomba, hakuna hata haja ya kujipanga. Wewe tu unatengeneza magoti yako, unapiga magoti yako, unaomba, wanakupa haki yako. Sasa kama haki inapiganiwa, ni lazima tuendelee kupigana, lazima tuendelee kupigana, na katika kupigana huko ni lazima tukubali kwamba, naomba Lady Roses uzime mic eh? Na katika kupigana huko ni lazima tujue kwamba safari ya ukombozi ni ndefu. Safari ya ukombozi ni ndefu. Kuna watu watachoka, kuna watu watakata tamaa, kuna watu wataogopa, wengine wataishia njiani, wengine wataishia njiani. Kumbe sasa tunahitaji wale watu ambao bado watakuwa na imani, watakuwa na imani kwamba tunaamini ipo siku, ipo siku lazima hiki tunachokipigania kitapatikana, kitapatikana bila kujali kwamba okay, Red Rose, bila kujali kwamba tunapitia dhihaka kiasi gani, tunapitia manyanyaso ya kiasi gani, lakini lazima tujiulize kwamba je, haki imepatikana? Kama haki haijapatikana, je, binadamu tunaishi kwa uhuru? Kama uhuru haujapatikana, hatuna sababu yoyote ya kurudi kwenye maisha ya kawaida, hata iweje. Yani haiwezekani, haiwezekani kwa vyovyote vile. Kuna wengine wataforce kurudi, lakini wale wachache ambao tunajua kwamba taifa bado linahitaji, ndugu zetu bado wanatuhitaji tupiganie haki na wengi ambao tayari walikufa bado nafsi zao, roho zao, damu zao zinatulilia kwamba je, hiki ndo kile tulichokubaliana? Kama hiki sio tulichokubaliana, basi turudi kwenye ule mstari na tuendelee pale, na tuendelee pale. Na pia kati hautakiwi kulalamika lalamika, mwanaharakati hutakiwi kulialia. Fanya kitu ambacho unajua kwamba mshahara wake ni upi. Sasa kwa nini tunasema maisha hayawezi kuendelea kawaida? Ndugu zanguni, ni lazima tuelewe na tusikilizane kwa makini sana, tusikilizane kwa makini sana. Cha kwanza ni lazima tujue kwamba haki ni utu, haki ni utu na ni muhimu zaidi kuliko utulivu bandia. Lazima tufahamu hicho kitu kwamba haki ni utu, haki ni utu na ni muhimu zaidi kuliko utulivu bandia. Utulivu bandia ni upi? Utulivu bandia ndo hawa viongozi kila siku wanatuambia tuna amani, tuna amani, tuna amani, kumbe ni amani, ni amani bandia, ni amani bandia. Sasa tuna kila sababu ya kurudi barabarani kwa sababu maisha hayawezi kuendelea, maisha hayawezi kuendelea kwenye damu isiyo na hatia. Hatuwezi kukubali tuendelee maisha ya kawaida wakati kuna damu zetu, kuna damu za ndugu zetu ambazo zimekufa pasipokuwa na hatia, wamedhulumiwa uhai wao, wamedhulumiwa uhai wao. Sasa kama kuna ndugu zetu ambao wamedhulumiwa uhai wao, sisi tunarudi vipi kwenye maisha ya kawaida? Tunarudi vipi kwenye maisha ya kawaida? Swali la kawaida tu la kujiuliza kiufahamu zaidi. Je, unaweza kujenga nyumba imara juu ya msingi uliopasuka?
Mm.
Unaweza kujenga nyumba imara juu ya msingi uliopasuka? Haiwezekani, haiwezekani. Never. Sasa sisi tunarudi vipi kwenye maisha ya kawaida wakati tunajua kuna damu za ndugu zetu zinalia ardhi, kuna ndugu zetu wamedhulumiwa uhai. Sasa hatuwezi kutengeneza amani wakati msingi wake haupo, msingi wake umepasuka. Msingi wa amani ni haki. Sasa hatuwezi kujenga, hatuwezi kujenga, hatuwezi kujenga. Sasa unaposema maisha yaendelee wakati bado tunajua kwamba kuna familia zinatafuta miili ya wapenda wao, unasema maisha yaendelee wakati tunajua kuna familia zinapaka leo hazijui ndugu zao wako wapi, wameshindwa kuwazika.
Hawajui kweli wamekufa au wameshindwa kuwazika, hawajui wako wapi.
Mm.
Wengine bado wanauguza majeraha. Sasa unaposema tuendelee na maisha ya kawaida, ni sawa na kuikosea heshima thamani ya binadamu, ni sawa na kuikosea heshima thamani ya binadamu. Hatuwezi kurudi kwenye maisha ya kawaida wakati kuna ndugu zetu mpaka leo wanalia, wanawatafuta ndugu zao. Watoto wamebaki hawajui baba zao wako wapi, wachumba zao labda wengine walikuwa wameshachumbiana. Kuna maelfu ya wanafunzi mpaka leo hawajaripoti mashuleni.
Mm. Mm.
Kwa hiyo tunaendelea vipi na maisha ya kawaida? Siku zote maisha hayana maana. Maisha hayana maana kama tu hayana usalama wa haki. Kama maisha hayana usalama wa haki, kuna haja ya kuishi, ndugu zangu.
Mm.
Kwa hiyo bado mnaona kabisa taifa letu linatuhitaji tuingie barabarani, linatuhitaji tuingie barabarani. Bado taifa kuna kila aina ya sababu, kuna kila aina ya sababu, na lazima tutambue kwamba ukimya ni kibali kwa muuaji, ndugu zangu. Ukimya ni kibali kwa muuaji. Kama leo hii tukiamua kukaa kimya, tujue tumempa kibali muuaji Samuya, tumempa kibali muuaji Mafwele, tumempa kibali muuaji Muliro kwamba endelea kuua na hautofanya kitu chochote, kwa sababu sisi tumeamua kukaa kimya na tumeamua turudi kwenye maisha yetu ya kawaida, kitu ambacho kwa wale wenye uchungu wa dhati na taifa hatuwezi kufanya. Haijalishi tutabakia wachache kiasi gani, tunajua ukombozi unatuhitaji sisi wachache, sisi wachache ambao tuna roho ngumu, ili tuweze kuamsha wale wengi, ili tuweze kuamsha wale wengi. Sasa kama hatutorudi barabarani, kama hatutorudi barabarani kudai uwajibikaji, tunatuma ujumbe gani kwa wahusika?
Nani wewe PFT, sikiliza. Una uhakika nimetumwa na CCM kabla hujanichafua. Asante. Mimi ndo naitwa Freedom Fighters. Ngoja nifungue kamera yangu unione.
Mshushe, yani mshushe huyo msumbuaji, tumshushe.
Mimi sikujua kusumbua, ni wako kusema wapi? Njoo kwenye kambi yangu, asante.
Kwa hiyo ndugu zanguni, ni lazima tuelewane hiki kitu. Tusilazimishe kurudi kwenye maisha ya kawaida. Tusilazimishane kurudi kwenye maisha ya kawaida. Never, hatuwezi kurudi kwa sababu tuna kila sababu ya kupambana. Sasa kama ukimya ni kibali kwa muuaji, inamaanisha kwamba tumekubali ndugu zetu waliouliwa walistahili kuuliwa. Mtu anaamua kunywa damu za mamilioni wa Tanzania, maelfu ya watu, tunaambia ni watu 10,000, lakini ni more than 10,000. Mtu amekunywa damu ili akae kwenye kiti. Raha ipi unaipata? Kila sehemu ukipita unazodolewa tu, unaitwa muuaji, unaitwa wewe muuaji, mbakaji, mtekaji. Unaona raha gani? Unaona raha gani? Sasa ni lazima tutambue hichi kitu ndugu zangu. Kama hatutarudi barabarani kudai uwajibikaji, tutakuwa tunawatumia ujumbe gani wale watu waliohusika? Hili ni swali lazima ujiulize. Kwa vyovyote vile hatuna sababu ya kukaa kimya. Ni bora tuchelewe kurudi barabarani, lakini lazima turudi barabarani. Yaani hicho kitu lazima mfahamu. Iko kitu ni lazima mfahamu. Ni bora tuchelewe, lakini ni lazima turudi barabarani kwa nafasi yoyote ile, iwe jua iwe mvua. Nia tunayo na sababu ipo, na sababu zipo, tena zipo nyingi sana kwa nini lazima turudi barabarani. Tunajua watu wengi mmeingiwa na hofu, kuna watu wengi mmeamua kurudi nyuma, kuna wengine mmeamua kuona kwamba ni kawaida, waliokufa walijipendekeza na mmeamua kuwaacha. Lakini bado kuna wale wachache ambao wanasema never.
Kuna watu hatuoni tena thamani ya kuishi. Kama kuna ndugu zetu walikufa na tulikuwa tumekubaliana sisi wengine mishipa ya kutamani kuendelea kuishi imeshakatika. Na hii mimi naiongeaga kila siku, yani nikiona kwamba watu imeshindikana kabisa, basi mimi nitapambana kwa nafasi yangu mimi mwenyewe ili tu na mimi wanimalize nipotee, kwa sababu siwezi, yani siwezi. Niwaambieni tu hicho kitu. Kwani wamekufa wangapi? Wewe ni nani? Wewe ni nani? Unahisi wewe una thamani sana kuzidi wale waliotangulia mbele za haki? Dunia yenyewe sasa hivi imeshachafuka. Dunia haina amani tena hii. Kila siku ni vita, kila siku ni vita, kila siku ni vita. Sasa amani ya dunia iko wapi? Furaha ya dunia iko wapi? Sasa ni bora ufe ukipigania haki. Ni bora ufe ukipigania haki kuliko kuishi kama mtumwa ndani ya taifa lako. Haiwezekani. Haiwezekani ndugu zanguni. Sasa utapoamua kukaa kimya, una